Labda ni hivi, watu wengi hawaelewi. Ukimpenda mtu hawezi kumcheat au kumabuse.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nawapinga watu wengi sana mara zote, anasema alikuwa ananipenda, ananipiga,
Mhm.
Eh.
ananipenda, ananicheat, baby nisamee mara ya kwanza ilikuwa no, haiwork namna hiyo.
Mm.
Ukimpenda mtu lazima umheshimu.
Mm.
Ukimheshimu mtu hauwezi kumnyanyasa au kumuse. Kwa hiyo period. Watu wanajidanganya, wanafikiri wanampenda mtu, wanafanya mambo yao.
Mm.
Sio kama wanampenda.
Mhm.
Wengine wanapenda possession game, especially wanaume. Huyu mwanamke wangu, wa
Mm.
Mm.
kwangu, you're mine. It's a possessive game. Kwa wanawake wana vitu vingine labda wanavyotaka, lakini sio mapenzi, sio upendo ambao tunaujua sisi. Wengine wana lust au infatuation peke yake.
Mm.
Yaani anakutamani, sio kama anakupenda.
Sana.
Wanaume sikilizeni, mwanaume mwenzenu anaongea.
Kwa sababu umeona, kumpenda mtu manake uko tayari kumlinda. Mwanaume kazi yako kubwa kwa mwanamke ni kumlinda.
Mm.
Sasa unamlindaje wakati wewe hauonekani nyumbani? Unamlindaje wakati wewe ukitoka kazini kwanza unapita mtaani?
Ndio.
Unamlindaje wakati hujui tangu asubuhi mpaka jioni yukoje?
Ikoje?
Unamlindaje wakati umwachie hela wakati unajua hafanyi kazi anakulelea watoto?
Asante.
Asanteni, wewe ni mwanaume.
Mm.
Unamlindaje wakati unamuumiza kihisia? Kwa sababu anaumia kihisia.
Unamlindaje? Maana ukatili tunaotaja Tanzania,
Kakurupuka kutoka shimoni.
Kakurupuka babu.
tunataja sana Tanzania wanataja sana ukatili wa kupigwa, tunasahau ukatili wa kiuchumi. Wanawake wananyang'anywa mali zao, mikopo yao ambao wamechukua, wanaume wanatumia.
Mm. Ndio.
Umeona?
Mm.
Kweli kweli bwana shemeji umeongea.
Tunasahau ukatili wa kihisia, mwanaume kuwa na wanawake msururu huko nje,
Mm. Ni kweli.
Kabisa.
mwanamke yuko ndani anaumia.
Mm.
Umeona? Haya yote, hizi zote ni ukatili.
Hiyo kabisa yako sina hakika nayo.
Mwenzangu we acha tu ndugu yangu,
Tunamjua wewe, tuendelee tu.
Na huu ukatili mkubwa tunaozungumzia leo Tanzania wa kupigwa, kuuawa watu
tuendelee tu.
Mm.
unaanzia kwenye hisia. Kwa hiyo ukitaka kucontrol ukatili wa watu kuuawa, kuumizwa, lazima uanze kufundisha watu jinsi ya kudili na hisia.
Okay. Mm. Mm.
Jinsi gani emotions zako zinaweza kucontrol. Mimi kama hapa dangu Dida ni girlfriend wangu, nikamkuta amefanya kitu sio sawa.
Ah, naomba unitolee mfano mimi.
Ah, jamani Joy, mimi na wewe ndugu.
Ah, niko hapa.
Yuko hapo, ngoja kutolee mfano wewe. Hata mimi
Kuja
Joy, mimi na wewe
sipendi.
kutolee mfano.
ndugu.
Wewe
Kilia, kilia, Joyce.
Ah, mimi na wewe ndugu, sana nitolea.
No, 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 no.
Juma, tumpigie makofi
No, no,
Joy huyu.
Joyce kwanza.
no, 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 no.
Joy
Maana
No.
huu ni mfano tu ananitolea Joy.
Mm-mm. Ah, huo mfano hautoe kwa
Kwani mimi nitakuwa
eti
mkewe niliyeko hapa.
kweli?
mke wake yuko hapa, ngoja
atoe kwa mkewe.
Nasemaje?
kutolee wewe mfano.
Unajua kwa nini?
Baby.
Ngoja niseme kwa nini.
Eh.
Nitaka kusemaje kama huyu ni mke wangu alafu nimemcheat.
Aya.
Mfano, nimemcheat.
Kwa hiyo Joy, hata mimi kuniita mkewe nawe imekuuma dada.
Wewe siwezi kuimagine kukucheat. Siwezi kusema kwa sababu siwezi kuimagine kukucheat wewe.
Eh.
Naweza kumimagine mwanamke yoyote tofauti. Wewe si imagine kwa sababu nakupenda.
Eh.
Jamani.
Yaani hapo Dida kakomeshwa.
Yeah.
Asante Joy.
Joy, mimi shoga yangu wewe.
Bana.
Hamna tatizo.
Kwa mfano alionipa, sawa, nimeridhika.
Eh. Umemuelewa?
Imagine kunicheat.
Na Joy kafuzu kwa sababu kuna ushoga mboga.
Eh. Ndio. Kwa huba hili zito, huba ndindindi, haba lilokolea nazi.
Wewe unafikiri Joy, wewe unafikiri atamani?
Eti
Kwani kutamani huko vipi?
Da Joyce, mara ya mwisho kitu gani kikubwa special ambacho tunasema hii sitokuja kusahau ulimpatia mpenzi wako?
Eti mimi sitamani.
Jamani, mimi najitahidi sana kumpa vitu special kila wakati.
Wewe kwa mbunifu wa mambo mapya.
Kabisa. Yes. Yani lazima nihakikishe kwamba ana furaha, yani anapokuwa na mimi,
Hapo kwenye ubunifu.
Mm.
peace, amani, furaha, upendo.
Amani na
Pendo
Yeah.
shemeji.
Mimi
Kitu kizuri ambacho nimependa pia kwa shemeji, kazungumza kitu kikubwa sana.
Mm. Mm.
Kinaponya majeraha ya watu wengi.
Mm.
Upendo unaanzia ndani.
Mm.
Mkipendana watu wawili, hamtampa nafasi mtu yoyote.
Mm.
Kimsingi mkipendana, hata mwanamke wako au mwanaume wako aletewe habari sasa hivi, Juma yuko hapo, tumemkuta guest fulani, hakuna mtu ambaye unaweza
Mm. Ngumu kuvumilia. Mm.
Okay, cha mwisho kabisa ili tuende kwenye point yetu
kaelewa.
Mm.
nyingine. Mnashikiana simu zenu?
Ehe.
yeah, anajua password yangu, mimi najua yake, tunatumia simu.
Au tufungue muone.
Fungua, mpe
Au tufungue
Ya kila mtu afungua mwenzie.
simu. Muonyeshe Dida na Juma hapo.
Mnatumia simu moja?
Hiyo simu ya mkewe anafungua.
Ah, nafungua password.
Kashafungua.
Na wewe Joyce, fungua simu ya mumeo. Dida, jifunze, jifunze.
Fungua simu.
Jifunze Dida, jifunze.
Nijifunze wewe.
Dida unatuangusha mdada, unajua wewe.
Wewe samahani, wewe samahani wewe, mimi sitaki jaka
Dida.
Yaani Dida sijui upoje.
moyo hapa wewe. Sasa wewe unafikiri wote watakuwa kama huyu bwana?
Ah, tunachukua hapa mafunzo.
Sio wote watakuwa kama huyu bwana.
Na kwa nini usigoogle?
Hapana.
Wewe mtu unaingia WhatsApp na password, na unaingia Insta na password.
Haya, hiyo hapo kafungua.
Kafungua. Mbona mambo kafungua?
Wewe Dida, jifunze, unatuangusha.
Dida jifunze Dida. Unatuangusha Dida.
Mambo gani watu wanasaidiana simu?
Ila ngoja nimsaidie dadangu.
Kakeshe msikitini kuswali kuomba Mungu.
Ngoja nimsaidie dadangu. Kwa sababu hapa nataka niongee na wanaume wa Tanzania.
Jamani, bora unisaidie.
Kwa hiyo manake hapa ni Dida anasaidiwa.
Mwanamke na wanawake wote na nisaidie.
Ananisaidia pia na wanawake wenzangu huko.
Mwanaume ambaye humwamini, humuelewi na kuruhusu kabisa na kubali usipokuwa unamuonyesha vitu vyako. Kwa sababu kama humwamini, kwa sababu wanaume wengi kwa sababu wanaume wengi wanapenda kuchukua lakini wao hawataki kutoa.
Kama humwamini, humuelewi, usimuonyeshe. Kutoa.
Kutoa ndio.
Mimi leo password yake naijua kwa sababu yangu anaijua.
Ndio.
Ehe.
Umeelewa?
Yake kaibana, mimi yangu nitoe.
Sio, mnanielewa hapo? Sasa inakuwaje wewe kila siku ndo uombe simu wewe, yeye kwake haitoi?
Na share password za benki.
Yeah.
Hadi benki.
Kila kitu. Business sasa hivi tunafanya business pamoja.
Tunafanya wote biashara.
Business family, manake pesa zote zinazoingia ni kwa ajili ya family.
Sinaonekana.
Sasa nyinyi wote mnapeana password.
Kwa sababu kazi.
Za benki.
Wana password za
Lakini narudia tena.
Mola we.
Narudia tena kwa wanaume wengi wa Tanzania, wanawake please.
Yeah.
Please wanawake.
Wasitoe.
Si yani
Yeah.
Kama uko naye.
kama unajua ni hivi,
kama umwamini
Maki atakuja kama ya Shabalansi hapa.
Ndio, kapuya kapuya ka.
Kapuya kapuya ka.
mwanaume ambaye unampa password yako au unampa kadi yako ya benki ni ambaye amekuonyesha uaminifu, responsibility na mapenzi, ambaye unajua
Yes. Na naomba hapo kwenye responsibility upakazie, kwa sababu sasa hivi kumekuwa na wanaume wengi Mario. Wanaume wengi ambao hawafanyi kazi au kama wanafanya kazi pesa zao zinatumika nje ya familia.
Ndio, vingasti. Ndio.
Yaani unamuona ni mtu anafanya kazi nzuri tu sehemu, lakini hiyo pesa yake mwanamke wake hajui inaenda wapi, hajui.
inaenda wapi,
Kweli kabisa.
Sasa hayo sio mahusiano.
Wallet zao hazionekanaji.
huyo usimpe password kabisa.
Hao watu kama hao usimpe password wala yani uaminifu usifike kwenye hizo level. Sisi tumefika level hii kwa sababu kila kitu tumezungumza, yani kwa undani, kiko wazi.
kipo wazi.
Iko wazi
Na mume wangu ni mtu ambaye ni mwajibikaji mzuri sana. Yani watoto wangu wamepata baba. Namshukuru Mungu sana.
Nice.
Yani ni mwanaume anayewajibika kweli kweli. Yule anavyokuambia kulinda mke wake, analinda familia nzima. Anahakikisha kwamba kila mtu yuko okay katika familia.
Haya.
Mke wake yuko okay, watoto wako okay. Ana hivyo vitu vyote yeye anavisimamia kuhakikisha kwamba kama ni ada za watoto zinalipwa, kama ni chakula nyumbani kipo, kila kitu. Ni mtu ambaye
Umeme, maji,
Majukumu
hakimbii majukumu.
Majukumu yake.
Hilo ndio tatizo kubwa sana ambalo mi binafsi ninalo na wanaume wa Tanzania. Najua wengi hawapendi kusikia hicho kitu, baadhi
baadhi yao dada Joyce.
baadhi yao, labda wengine tunao humu.
yao, yes. Samahani sana, baadhi.
Hapana, haijawahi kutokea.
Lakini nataka kusema ni baadhi yao, lakini inawezekana kundi linazidi kwenda kubwa. Yaani wanao ambao hawapendi uwajibikaji katika familia, they are not proud kuwa baba, ni wengi. Wengi wanaona wanawake wanawajibika, wanawasusia majukumu. Lakini nifikiri ni vizuri mwanamke anapowajibika na wewe unawajibika, wote muweze kukuza uchumi wa familia uwe mkubwa zaidi. Lakini pia si vizuri, mimi siamini sana kwa wanawake kusema kipato chao wakifiche alafu cha baba peke yake labda ndio kihudumie familia, kwa sababu mnachelewesha maendeleo ya familia yenu.
Mashallah, mashallah Joyce.
Maendeleo.
Sababu kuna wanawake wengine wana kipato kikubwa zaidi kuliko waume zao, lakini kama mnapendana, hiyo sio issue.
Ndio, ndio.
Sio issue kabisa. Ni swala la nyinyi
Okay.
Mashallah, mashallah.
wenyewe. Ndio maana nasema msingi wa mahusiano yenu ndio utakaoweza kuja kurahisisha mambo mengine yote.
So
Mkianza vibaya, huko kwingine
Dida
Utaharibu kila kitu.
nani?
kutaharibika.
Dida, kitu kizuri ambacho inabidi mjifunze, najua Dida Juma Lokole mlikata tamaa ya mahusiano. Nafikiri baada ya mfano wangu mmeona mfano wa watu wengine wanaopendana wamekuja hapa. Kwa msikate tamaa, bado wanaume wema wapo, bado pia
sana sana
Wengi sana, wengi sana,
wanawake wema wapo.
sana.
wengi sana,
Kwa hiyo ni kumuomba Mwenyezi Mungu akuletee mtu sahihi.
Akupe mwema.
Halo.
na hakuna umri kwenye hilo swala.
Akupe mwenzangu.
Kuna watu wengi wanasema, wanazungumza vibaya swala la umri.
Hakuna umri. Juzi tumehudhuria ile harusi ya Mheshimiwa
Subiri kwanza
Hebu mwache
Mbunge pale.
amalizie.
amalizie kwanza, eh?
Naomba hapo kwenye swala la umri. Mara nyingi jamii yetu imewajenga wanawake kwamba wakifika umri fulani wanaanza kuitwa majina ya ajabu ajabu, kwamba wewe umeshazeeka, wewe kikongwe, wewe kiajuza.
Tutarejea hapo.
Wasafi FM 104.3 Wasafi FM Morogoro. Morogoro.
Anko, mbona hujanitumia video ulizosema unanitumia WhatsApp?
Eh, kukutumia nini? Ah, sina bando.
Una banda?
Sasa
Kwani wewe hujapata saizi yako?
saizi yangu yupi tena Bwakila? Saizi yangu mi ndo yule yule shangazi yako. Mi mpenzi wangu mmoja tu.
Ish, mpenzi tena.
Saizi yako sio hivyo unavyofikiria. Saizi yako ni chaguo kubwa la bando kutoka Tigo linaloendana na mahitaji yako.
Ah, kumbe.
Ah, kumbe huu ni tu.
Saizi yako bado iko Tigo pekee. Furahia kuongea, kuchati na kuperuzi upendavyo kupitia chaguo kubwa la bando za saizi yako kutoka Tigo zinazoendana na mahitaji yako kwa bei rafiki. Piga nyota 147 nyota 00 reli, chagua saizi yako au tembelea muuzaji wa Tigo Rusha kujiunga.
Okay, jamani tuko na Tigo anayependa vyenye manufaa kwake anajua chaguo moja ama chaguo bora la bando ni saizi yako kutoka Tigo pekee, kwa sababu saizi yako bado iko Tigo pekee. Endelea kuongea, kuchati na kuperuzi upendavyo kupitia chaguo kubwa kabisa la bando za saizi yako kutoka Tigo. Furahia kifurushi cha siku 7 kinachokupa dakika 130 na SMS 300 kwa shilingi 1000 au kifurushi cha shilingi 2000 kinachokupa GB 1 dakika 30 na SMS 20 kwa siku 7. Piga nyota 147 nyota 00 alama ya reli, chagua saizi yako au tembelea muuzaji wa Tigo Rusha kujiunga na vifurushi unavyoendana na mahitaji yako. Tigo anakuambia live it, love it.
Love it.
Okay, Joy, kuna kitu ulikuwa unazungumza.
Nilikuwa nazungumzia swala la umri kwenye mapenzi au mahusiano. Mara nyingi sana mimi nimepitia hizo bullying kwenye social media. Watu wananiona mimi mtu mzima, sijui nimezeeka.
Mapenzi hayana mzee wala mtu mzima babu.
Habari ndio hiyo, ndio nitaka niwaambie watu waache hayo mambo ya kijinga.
Unayempata.
Hakuna swala la umri kwenye mapenzi. Na wewe kama ni mwanamke umefika umri wa miaka 50, 60, 70, unapata mtu ambaye unaona anakupa furaha, anakupa amani. Mapenzi hayana umri, upendo, kila mtu anataka kupendwa, kubembelezwa, kujaliwa.
Ndio.
Kwa hiyo waache huo ujinga wa kusema mtu amefika umri fulani.
Sasa mbona kuna watu walikuwa na watu wazima lakini watu wazima wameshindwa kuwaenda, wamekuja kuondolewa na watoto?
Wanawafanya wanawake wengi. Ya, ndio nasema ile swala la umri liondolewe, kwa sababu pia kuna watu ambao wanazidiana umri. Nimeona dada zangu ambao wameingia kwenye mahusiano na watu ambao wao ndio wakubwa. Yaani hata mimi mwenyewe ndoa yangu iliyopita nilikuwa namzidi mume wangu miaka 5. Kwa hiyo hilo ni jambo la kawaida kwenye mahusiano.
Mm.
Alimradi sio mtoto mdogo. Tunapozungumzia miaka 18 kwenda juu, hao ni watu wazima ambao wana yeye.
Ni mtu mzima mwenzetu.
Alimradi wewe sio uliombebea kadi lake la kliniki, huyo ni mtu mzima.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo kama anakupa amani ya moyo, kwa sababu watu wazima, swala la mapenzi sio wewe kuvaa suti na kunyoa kipara na kwenda labda kwenye kazi fulani afisa fulani.
Mm. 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 Ndio.
Hayo ni mambo mengine. Mapenzi ni mapenzi. Unayaweza mapenzi?
Kabisa.
Unaweza kubembeleza?
Kabisa hapo Joy, kabisa kabisa kabisa.
Ndio.
Unaweza kumpa furaha mwenzako?
Ndio.
Sasa kama mtu mwenye umri mdogo yeye anaweza kufanya hivyo, ni sawa.
Kumhudumia. Ndio.
Sijui kama unanielewa.
Yaani nimekuelewa
Nakuelewa vizuri
Kama
vizuri mpaka mwili unasisimka.
sana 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 sana.
kwa hiyo watu wasifikiri mapenzi ni umri. Hapana, mapenzi ni ujuzi na umahiri wako wewe wa kuweza kumpa mwenzio amani, furaha na utulivu wa moyo.
Na unaweza ukawa na mtoto mdogo huyo akawa
Mm.
Akakupa utulivu.
akakupa utulivu pamoja na akakuonyesha jinsi gani ya kufanya maisha kuliko huyo mtu mzima.
Mtu mzima.
Jamani, ye mtu mzima na piga msamba kwenye nyaya za umeme.
Anaweza kukupa gagasuko la moyo. Mtu mzima anaweza akakuua na stress.
Kabisa, kabisa.
Kisa suti, kisa jumba lake. Hapana, mapenzi sio pesa, sio majumba.
Umeongea.
Watu wana mahela, wana majumba, lakini kwenye mapenzi zero. Wanawake wako majumbani huko wanalia, wanaomboleza.
Ndio. Ndio.
Hayo sio mapenzi. Lazima wajue mapenzi ni mapenzi na pesa ni pesa. Kama wewe umebahatika pesa sawa, lakini mapenzi unampa mwenzio, unampa utulivu wa moyo,
Mm. Asante studio.
Hapo kwenye moyo hapo.
anakuamini,
Ndio.
Na hiyo labda
yuko proud na wewe.
Mhm.
Lazima hicho kitu wakitofautishe.
Anaweza kukuonyesha sehemu
Ndio, anatoka
Sio
kama hawa wanavyokuwa wako proud kuonyeshana sehemu.
na wewe outing.
sio mambo umemnunulia renji kisa umemjengea gorofa, umemnunulia
Akuonyeshe hapo kwenye kuonyeshwa.
Analia akiingia kwenye range.
renji, basi shughuli. Mambo ya kulilia kwenye renji hayo waache, waangalie
Mm.
Nadia niache.
mapenzi pia.
Na labda nisaidie kwa Tanzania, nachukia sana hichi kitu na najaribu siku zote kukemea watu wanaowatukana wanawake.
Mm.
Utasikia mwanamke, utasikia ni mtu mzima, kalea wajukuu, unatafuta nini na vijana, au si mapenzi ndio nini tena?
Eh. Ndio. Mm.
Wakati sisi hatufahamu wanawake watu wazima, kitu kinachowasumbua sana, kinachosababisha yani kukua na matatizo ya kiafya ni stress, kwa sababu hawana watu wa karibu.
Mm. Upendo. Ndio.
Umeona upweke ambao unaleta hormones mbaya, unakuta mtu yani unakuwa mpweke kiasi ambacho mpaka mwili wako
Upweke.
Mm.
unakuwa respond na hormones mbaya ambayo inakusababishia magonjwa.
Ndio.
Na hiyo kisaikolojia hata kibiolojia imekuwa proven.
Kwamba watu walikuwa kwenye mahusiano miaka yao inaongezeka na afya yao inasimama. Umeona? Lakini sasa
Mimi mwenyewe nataka afya isimame hapa nilipo.
sisi tunaongea ongea maneno maneno ya kipumbavu pumbavu kwa wanawake. Wanawake wanahitaji mapenzi, uwe na miaka 10, uwe na miaka 70.
Ndiyo babu.
Ndio.
Umeona? Uwe na miaka 80.
Tunataka raha.
Mandela alioa uzeeni.
Taka raha babu we. Mzee bibi yake huko.
Ya kweli.
Wakanyamaza. Na kitu kingine hiyo hiyo issue ya Mrema.
Mrema kaoa uzeeni.
Mrema mtu mzima kaoa yule dada. Tufikirie Tanzania, Mrema ndo angekuwa mwanamke kiongozi, aliyekuwa kiongozi. Sasa ndo hayo mambo ya ambayo sisi tunapenda sana hii mifumo dume.
Sijui ingekuwaje. Yeah.
Wanaume inaonekana wakifanya kitu ni sawa, wanawake sio sawa.
Akioa babu mtoto mdogo anamwambia kwamba unaonekana sawa.
Yeah. Inaonekana sawa.
Mwanamke anahitaji mapenzi kama mwanaume, hakuna tofauti.
Yeah. Thank you.
Umeona? Hii mambo ya kukimbilia kimbilia sijui makanisani wapi tunajifanya tuna replace mapenzi na Mungu. No.
Mapenzi yana sehemu yake, Mungu ana sehemu yake.
Mungu ana sehemu yake, mapenzi yana sehemu yake.
Ndio.
Kabisa.
Utapiga magoti hadi yachubuke, kama una mpenzi bado una stress.
Haya jamani.
Kabisa.
Jamani, jamani, tunaelekea katika draw kubwa siku ya leo saa 2 kamili za usiku ambapo mtu anaondoka na milioni 15, lakini pia muda si mrefu kuna mtoto wa mtu ataondoka na shilingi 500,000 kwenye Chota Mihela. Cha msingi nikukumbushe tu kwamba mitandao yote kuna namba ya kampuni ambayo ni 003 004, lakini unaweza kuweka kumbukumbu namba ambayo unaandika neno Mihela ama unaandika 889.
8 9.
Umenielewa vizuri eh? Na pia tuko na Tigo hapa sasa hivi. Wenye mtandao wa Tigo mnajua jinsi gani ambavyo mnaweza kucheza nyota 150 nyota 01 alama ya reli. Lakini tuko na Joyce, cha mwisho kabisa cha kuambia Watanzania, cha mwisho kabisa.
Mimi Dida kabla cha mwisho.
Sasa kwanza tuna kampeni yetu jamani. Tuna kampeni yetu ambayo tunaifanya mimi na mpenzi wangu Aaron, kampeni ya kupinga ukatili.
Ndio.
Nadhani mmemsikia vizuri sana, ni mdau mkubwa sana wa masuala ya haki za wanawake. Ana watoto wa kike, nafikiri hiyo pia inamuongezea zaidi kuchukia ukatili dhidi ya wanawake. Ni baba asiyependa kuona wanawake wananyanyasika, na hilo linanipa mimi kujiona ni mwenye bahati kumpata mume ambaye anachukia mambo ya ukatili. Kwa hiyo tumetengeneza wimbo ambao yeye ameuimba, sababu ana kipaji kizuri sana.
Ana rap au ana nani?
Anaimba slow music, anaimba nyimbo mbalimbali, lakini hii iko slow kidogo kwa sababu ni wimbo wa kupinga ukatili.
Okay. Anafikisha ujumbe.
Picha ambazo zipo kwa wale ambao wataona kwenye video, tumeweka picha za wadau mbalimbali, lakini na baadhi ya picha za matukio ambayo yametokea hivi karibuni. Kwa mfano Swalha ambaye amepigwa marisasi kule Mwanza.
Mwanza.
Lakini na mimi pia nimeshahudhuria matukio mengi ya ukatili. Kwa hiyo tuna baadhi ya picha chache kwa wale ambao wamefariki kwa ajili ya ukatili, lakini tuna picha za viongozi wa serikali na watu mashuhuri na macelebrity kama nyinyi kwa ajili ya kuweza kuonyesha kwamba wote sasa tunasimama kupinga ukatili. Saini yetu ni hii, unaweka mkono wako kifuani na huu mmoja una hivi, hiyo ndo saini ya kuonyesha kwamba umejoin campaign. Tafadhali naomba kama unaweza kujoin campaign yetu.
Tuna join.
Tumejoin.
Tuna join.
Unakunja ya hivi na mkono kifuani ya.
Kunja ngumi.
Yani maana yake unasema kwanza unakubali tangu moyoni kwamba ni wewe sasa hivi unapinga ukatili, sio kwa maneno, kwa action. Uko tayari kuelimisha na kupinga kokote utakapokuwepo. Hii ni power, hapa ni moyoni.
Okay, sawa.
Ni moyo.
Okay, sawa sawa.
Ya, kwa tutaomba picha zenu pia tuweze kuweka kwenye social platform zetu.
Okay.
Hakuna shida.
Hamna shida.